Uchaguzi nchini Kenya umemalizika, lakini bado kuna joto linaloendelea kufukuta nchini humo, hasa baada ya kiongozi wa muungano wa upinzani NASA Raila Odinga kupinga matokeo na hatimaye kutangaza nia ya kulifikisha suala hilo kwenye mahakama ya juu.
Tutaangalia kwa makini sana tuone ya kwamba Maraga na timu yake itatatua vipi hiyo kesi. Lakini sasa sisi tuna wasiwasi ya kwamba kama hii ripoti ya NASA haingeweza kutatuliwa kwa IEBC yenyewe, sasa kwa koti itakuwa aje?
Wakati akitangaza nia hiyo, wengi wa raia walimfuatilia kupitia televisheni kama wanavyoonekana hapa kwenye moja ya vibanda katika mitaa ya Kibera jijini Nairobi. Na alipomaliza kuhutubia, baadhi yao wakatoa maoni yao kuhusu uamuzi huo. Miongoni mwao alikuwa Faruk Collins Achola, mkazi wa Kibera.
Hatujui.
Shughuli zimerejea katika hali ya kawaida nchini humo kama kina mama hawa wanavyoonekana. Nao pia wanafuatilia hali ya kisiasa nchini mwao. Miongoni mwao hakusita kutoa maoni yake, akasema,
Tunangojea matokeo itatokea aje. Tunangoja hata kama ni kugawana, wenye wamependa NASA Agwambo akuwe president yetu, na wenye wamependa Jubilee wakae na president yao.
Wakati mama huyu akitoa maoni kama haya, wengine wanasema wanasubiri maamuzi ya mahakama, ingawa kwa hakika hawana imani na maamuzi yake.